Oliva mwanangu, mimi ni mama yako mdogo Selina, na aliyekuwepo pembeni yangu hapa ni mwanao kipenzi Zendaya. Leo tumekuja kukutembelea na kukusalimia na kuweza kuzungumza na wewe kidogo. Juzi ulimtokea mwanao kwa njia ya kutatanisha kama mzimu. Kitendo hicho kilimstua sana mwanao na kubaki akiwa na hofu moyoni mwake. Mimi kama mamako mdogo na kuomba usije ukarudia tena kumtokea mtoto kwa njia hiyo, kwa sababu utampa hofu kubwa sana na kufanya ashindwe kuwa vizuri darasani katika masomo yake. Natumaini mwanangu utakuwa umenielewa vizuri sana. Tunakupenda, tutazidi kukuenzi daima.
Mume wangu. Jose. We Jose.
Hivi unajua kwamba unagubu sana mwanamke?
Sio ninagubu. Hapo ulipo umelala mpaka sasa hivi, na maana uende kazini au uelewe kama tunadaiwa kodi hapa.
Sasa kodi na usingizi wangu vinahusiana nini?
Mwezi uliopita nimelipa mimi. Na huu tena unataka nilipe mimi? Na wewe upo hapa umelala hapa. Hivi kweli hata aibu huoni hapa?
Kwani wakati unalipa mwezi uliopita nilikuwa sipo? Lipa kama ulivyolipa mwezi uliopita, unashindwa nini mwezi huu sasa? Alafu nikiwa nimelala nishakwambia mara nyingi usinisumbue. Sababu naomba niache nilale. Sawa? Swala la kodi utajua jinsi ya kupambana nayo mwenyewe. Kama ulivyofanya mwezi uliopita, fanya na mwezi huu. Nafikiri itakuwa safi tu.
Kwa hiyo unalipa ulipi?
Silipi.
Sawa, nitalipa mwenyewe.
Bibi, kwani mamangu alikuwa mtu aina gani?
Mamako alikuwa ni mtu mwema sana. Alimpenda kila mtu aliyekuwepo karibu yake. Alikuwa na imani ya Mungu, aliishi na watu kwa upendo na amani, akiwatii, kuwajali na kuwathamini. Hivyo basi, nakuomba na wewe unapaswa kuishi kama mama yako, wapende watu, watii, waheshimu, na wao watakutii na kukuthamini pia. Umenielewa?
Sawa. Basi nitaiga tabia za mamangu.
Nashukuru kwa kunielewa mjukuu wangu.
Vipi shemeji?
Safi mzima.
Ah, mimi niko poa bwana. Jose vipi? Yuko nyumbani?
Yupo, ataenda wapi? Yupo tu hapo nyumbani kajilaza. Ana maana basi yule naye. Yaani anashindwa kwenda kuhangaika huko akatafute kazi, yani analala tu. Yaani hata simuelewi ndugu yako yule. Yaani kashanichosha kabisa. Yaani hapa nilipo yani nina maisha magumu. Yaani shemeji yangu wewe acha. Yaani hapa tupo tunadaiwa kodi kwanza. Yaani hapa sielewi hiyo hela naipata wapi, na yeye nikimwambia akatafute kazi, yani sijui yani sio ananijibu nini.
Basi sawa shemeji yangu. Wewe zunguka zunguka kwenye mizunguko yako, afu mida mida hivi fulani utakuja pale nyumbani. Nadhani kila kitu kitakaa sawa shemeji yangu, sijali, sawa?
Ah, sawa shemeji yangu, nami naenda hapo mbele kuchukua maandazi.
Maandazi mbona magumu hivi? Wewe niangalie tu. Lakini mwisho wa siku tukimaliza chai hapa utaniambia haya maandazi umeyatoa wapi? Kwa sababu haiwezekani leo siku ya tatu mimi sijatoa hela. Alafu wewe mwenzangu ni mwendo wa viatu tu ndani, viatu.
Sasa wewe kama hela ya kodi tu imekushinda, ya maandazi ndio utalipa?
Ushaanza kudharau.
Sasa nakudharau nakwambia ukweli. Alafu nimeongea na mama hapa. Anaumwa. Kwa hiyo naenda. Sawa. Sasa nikirudi utakuja kuniambia upumbavu wako.
Kwa mimi naongea upumbavu. Nakuuliza vitu vya msingi. Chai hii imenunuliwa na nani? Pesa umetoa wapi? Mimi sijatoa pesa leo siku ya tatu. Unaongelea habari ya kodi. Kodi hivi. Unanipanda kichwani siku hizi eh? Kulipa vikodi vya miezi mitatu minne tu hapo basi ile sina maana tena, si ndio? Kwa mamako nenda na mandazi yako kula mwenyewe.
Kama ulikuwa unipendi, ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki, ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unipendi, ungesema mapema oh.
Sasa shemeji yangu, nimekuja kama tulivyoongea kuhusu ule mpango uliosema utanisaidia wa kodi.
Kila siku nakwambiaga, achana na yule jamaa. Yule jamaa sio kuishi naye. Wewe mwanaume gani muda wote kalala? Mwanaume anaingia kulala saa 2, anaamka saa 4 asubuhi. Hiyo kazi anafanya saa ngapi? Wewe angalia watu kama sisi ni watanashati, lakini kazi tunafanya. Unaona mazingira yangu hayalingani na mazingira ya mume wako. Haya cheki mpaka saizi kodi yenyewe anashindwa kulipa. Chumba cha 30,000 anashindwa kulipa kodi. Angekuwa anakaa kwenye mazingira kama ninapoishi mimi hivi, angeweza kulipa kodi? Yaani wewe kuna type ya wanaume ambao unatakiwa kuwa nao, sio yule mume wako. Umependa mwanaume sio kwa sababu kajivimbia vimbia vile kanenepa, akilala kama nguruwe, ndio wewe basi una enjoy shemeji yangu. Hivyo vitu achana navyo. Mimi ninachokuambia shemeji, umesikia? Wewe ni mtu mzima bwana. Nyumba yote hiyo unavyoona tuko wawili tu. Kwani usifanye vile kama ninavyokuambiaga muda wote shemeji unanibania?
Lakini shemeji, unajua nampenda sana mume wangu. Siwezi kufanya kitu ambacho unakitaka hicho. Na pia namheshimu sana.
Sasa shemeji, wewe unamheshimu vipi na unampenda vipi mtu ambaye hana hela, hana maisha, hoe hae? Alafu unasema unampenda, wewe una ujasiri gani wa kuzungumza hivyo mbele ya mtu mwenye hela? Mimi momo. Yaani wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye nimesikia ananiambia kwamba nampenda sana mume wangu ambaye hana hela. Mwanaume ambaye hana hela huaga hapendwi. Unawepata ujasiri gani bwana? Tuondoke bwana. Sawa.
Ehe, leo bora nimekumbuka. Kila siku nikitaka kukuuliza najisahau. Mwenzangu una nini? Umri unaenda, kusoma usomi, upo upo tu. Una shida gani wewe?
Mama mdogo, muda wangu ukifika nitaolewa tu.
Muda ukifika utaolewa. Mchumba unaye?
Sina mchumba, ila kuna mtu nampenda sana, nadhani atamchumbia.
Haya, angalia isije kawa wale watu wa kuchezea chezea tu. We mwanangu ni mrembo, kuwa makini usije ukaingia kwenye moto. Jitahidi uolewe bwana. Ah.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa. Nimekuja nikujulie hali kwa sababu mwenzangu aliniambia kwamba unaumwa.
Nashukuru, naendelea vizuri.
Pole sana mama.
Asante.
Na alisema anakuja, sijui amefika.
Hajafika. Vipi? Kwani kuna shida?
Na hamna shida. Okay. Kwa sababu uko vizuri na mimi nafurahi kama unaendelea vizuri, mimi naomba nikukimbie.
Sawa, karibu.
Ila akija usisahau kumwambia nilikuja.
Haya.
Asante.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi
Yaani katika wanaume wapumbavu kwenye hii dunia, sijaona mwanaume mpumbavu kama mwanaume wako unaomuita Jose. Yaani mtoto mzuri namna hii, mtoto mbichi, mtoto unajua kujitunza. Eh? Na utundu unao. Leo hii anakutesa. Inafikia hatua mpaka kodi unalipa mwenyewe. Na uzuri wako namna hiyo mtoto hakulipa kodi kabisa. Wewe ni mtoto unatakiwa utunzwe sehemu pazuri. Eh? Shida nini? Mpaka unakaa na yule mtu ajabu ajabu. Yaani nikwambie kitu. Leo sitaki nikuite shemeji. Leo nataka nikuite Eliza. Kiasi gani umenifurahisha? Mtoto mtamu kweli yani.
Hamna, mbona kawaida tu hapo sasa nini? Sasa hivi yenyewe nishaanza kuzeeka hivi afu unasema hivyo.
Hapana. Usiseme hivyo Eliza kwamba umeshaanza kuzeeka. Yaani kwa ule utundu ulionifanyia hapa, ili eneo dimba la Mkapa ili. Alafu nataka kuniambia sasa umeanza kuzeeka. Mtoto fundi wewe.
Momo!
Mume wangu huyo.
Ni yeye Jose wewe. Lakini sikia, achana na yule bwegi yule. Hawezi kufanya chochote hapo. Kwa kelele zake zote zitaishia pale pale. Mpumbavu yule, tu enjoy sisi atuachie.
umeniweka kwa gasi nateketea, oh. Mbala mwenzangu umetoweka kizani, sina mishumaa, oh. Ya Rabbi Mola ninusuru na fedhea, oh. Mupenzi wangu wewe ni
Eliza, umerudi saa ngapi? Nakuuliza Eliza, umerudi saa ngapi? Eliza, hivi unaona mimi mtoto mdogo sana? Hivi unanichukuliaje yani? Unachukua mimi ni poyoyo labda ni mbulula fulani, vibwegebwege fulani nisiojielewa, si ndio? Eliza, umeniaga hapo unaenda kwa mama, anaumwa. Mimi nafika kwa mama, wewe hujafika. Wewe umeanza kutoka, hujafika. Mimi nilikufuata nyuma, nimefika kabla yako. Uliko wapi?
Wakati naenda kwa mama nikiwa njiani kichwa kiliniuma, nilirudi tu nikaona bwana nje nipumzike, nitaenda kesho.
Hivi huo ujinga unahisi mimi ukiniambia nitauelewa? Eti nilikuwa naenda kichwa kinauma nika kichwa. Eliza, umepita njia gani ambayo mimi nimepita sijakuona? Na njia tunayotumia ni moja. Kwa nini mimi nifike wewe hujafika na uniambie umerudi hatujakutana njiani? Eliza, hivi unanichukuliaje? Eliza, mimi ni mtu mbaya sana Eliza. Eliza, mimi sio mtu mzuri kabisa. Eliza, huo ujinga unaofanya, huo umalaya unaofanya, ipo siku nitaugundua. Na nikija kuugundua umalaya, utanijua mimi ni nani Eliza. Hutoamini nakwambia. Wewe nichukulie mimi boya, nichukue mbulula hivyo hivyo, ila hutokuja kuamini siku nikigundua huo umalaya unaofanya. Huo Eliza, sawa.
wangu, wewe ndiye daktari kwangu.
Sawa.
Ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi, oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya, oh. Meseji ya ujibu, oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa